Bana, tupate marejesho. Fedha ambazo zilikuwepo ni karibu milioni 209 kwa wastani ndio zilizokuwepo. Kwa hiyo ukijumlisha na fedha ambazo zimerejeshwa sasa baada ya kampeni hii kubwa ya mkoa mzima ambayo ni bilioni 1 na milioni 45 laki 1 na 62 elfu na 500, tunapata shilingi bilioni 1 laki 2 na 54 elfu 542 na 750. Kwa hiyo ni kwamba kwa muda huu tunaozungumza jumla ya shilingi bilioni 2 milioni 372 laki 6 na 90 elfu 233 na senti 16 zipo tayari kwa ajili ya kugawiwa kwa vikundi vya vijana, akina mama. Nitoe wito kuomba vikundi vyote ambavyo vilihama mkoa wa Mwanza na fedha za vijana, akina mama na watu wenye ulemavu, si ungwana. Ukipewa fedha unarudisha, kama kuna jambo limetokea unajieleza, lakini basi ilikuwa ni ya biashara, basi irudishwe kwa ajili ya walengwa. Ndani ya muda wote kuanzia sasa, kampeni kubwa ya elimu, hamasa, kutangaza uwepo wa fedha na taratibu za kisheria ziendelee. Wito wangu kwa vijana, vijana wenye ndoto, wenye maono, wanataka kuwa na miradi yao, wako serious, kwa sababu huku nyuma, kwa tathmini ambayo bado inaendelea kukusanya, ilikuwa ni kwamba fedha zikishatolewa watu wanakwenda nyuma ya mti wanagawana hizo fedha baada ya kutoka benki. Sasa fedha ya mkopo mnaenda mnagawana, mna manake na andiko mradi mmeliandika, umekwenda kinyume na kanuni kwanza za fedha hizi, lakini pia fedha hamtatimiza malengo. Lengo la serikali kwa fedha hizi kutengeneza miradi itakayoweza kuwakomboa makundi mbalimbali katika maisha.